An uqatila nnasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu salah wa yu'tu zakah fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allahi ta'ala. Jana tulisoma hadithini iko kwenye Bukhari na tukaeleza utata ulioko kwamba watu wataka kutoifahamu hii hadithi kwamba Mtume alipigana, asema mimi nimeamrishwa kuwapiga wasiokuwa Waislamu. Sasa ikiwa Mtume aliambiwa hivyo na kupigana, wewe ambao kwamba ulikuwako huko wakati ule, vipi wataka kupigana? Mtume hakupigana na makafiri, ni makafiri walipigana na Mtume. Sasa vipi ukawa utaitukua hadithi hii? Tuseme wewe huelewi Kiarabu. Kuna watu ile lugha ya Kiarabu na balagha na ilmu balagha hawana, lakini hakuna asiyojua tarikhi ya Kiislamu kwamba Mtume hakupigana isipokuwa Madina, na huko Madina ni yeye alikuwa akipigwa yeye, watu wankuja mpaka Madina kumpiga, si kwamba yeye alitoka kana kupigana na watu. Na kule Madina kulikuwa na watu hawaamini Mwenyezi Mungu, hakuwaua. Sasa huwaje ukawa utafikiria hivyo? Mbali kufikiria yale ile hadithi yasema nini? Hadithi yasema umirtu, mimi nimeamrishwa. Hakutuambia umirtum, mumeamrishwa, wala hakutuambia umirna, tumeamrishwa. Sema umirtu an uqatila nnas. Ukatila sini aktulu nasa, kama ni aktulu nasa kuwaua watu, ukatila ni kupambana nao kwa kila namna wale watu. Kisha kuna neno nasa. Qur'ani ikija nasa huja kwa bimaana al-umumi wa bimaana al-khususi. Huja ikasema nasa ikamni mtu mmoja tu, kama ilivyokuja baada ya Uhud, Abu Sufyani akaunda jeshi kuja kutaka baada ya Badri kushindana na Mtume, kupigana tena, tufanye repeat tupate kulipiza kisasi. Mtume akatoka naye na majeshi kuja kujidefend. Yule Abu Sufyani kurudi akawa aogopa kurudi kwa ni aibu, akamtuma mtu akiitwa Nuaim bin Mas'ud Thaqafi, mtu kutoka Taif. Yule alipofika akamwambia, ya Muhammad, ikateremka aya hii, alladhina qala lahumun nas, alladhina, wale ambao kwamba waliosema, alladhina qala lahumun nas, mtu ni mmoja tu mbebo nas, yeye aliyekuja mwenye kusema ni mtu mmoja tu, hata si watu wote wa Maka, lakini nitumika nini? Annas, alladhina qala lahumun nas inna nnasa qad jama'u lakum Watu wamekusanyana na against you, watu gani? Ilikuwa ni watu wa ulimwengu mzima, ilikuwa ni watu makhsus, Makureshi na Abu Sufyan. Inna nnasa kad jamau lakum fakhshawhum, akajaribu kutaka kuotia uoga ile vile vikuambia ile Mwenyezi Mungu, wale wakamba fazadatum imanan, imani ikazidi, kwambia wate waje. Waqalu hasbunallah wa ni'mal wakil, wakasema Mwenyezi Mungu atutosheleza sisi, twatosheka na nguvu za Mwenyezi Mungu. Sasa wale watu ilikuwa ni Makureshi. Inna nasa kad jamau lakum fakhshawhum ni Makureshi. Imekuja kwa na hapa umirtu an uqatila nasa, mimi nipambane nao wale Makureshi, si kwamba awaue watu wote, la, hata yashhadu an la ilaha illallah. Na hao Makureshi pia alipoingia Fathi Maka, akatoa akawaambia kwamba man dakhala baitallahi alharam fahuwa aminun, yoyote atakaye kuingia nyumba ya Mwenyezi Mungu ameshaaminika. Hakuambia mimi nitawaua. Waman dakhala dara Abi Sufyan fahuwa aminun, manake Abu Sufyani alitaka naye ukubwa kwamba mtume amtaje, akamwambia bwana, ambia aje kwangu ataaminika. Sasa watu wako, nyumba yako itaingia watu wangapi? Maka mzima itaingia kwako. Lakini alikuwa ataka ile ukubwa. Abu Sufyan akipenda mno ukubwa. Man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa aminun wa man dakhala baitahu fahuwa amin, na mtu akiketi nyumbani kwake ameaminika. Kisha akasimama akawaambia, ma tadhununa anni fa'ilun bikum, nyinyi mwadhani mimi nitawafanza nini? Mtume Suhail bin Amr akainuka akamwambia, akhun karim wa ibnu akhin karim, wewe ni akhun karim, ni ndugu yetu ambao kwamba ni karimu, tena mtoto wa karimu. Akasema mimi nitawaambia kama Yusuf alivyoambia ndugu zake, la tathriba alaikum alyawm, leo hakuna makosa, moyo wote amefutwa. Yaghfirullahu lakum, Mwenyezi Mungu ashawasamehe. Hakusema mimi nitawaua, wala hakuwaua. Watu wakabakia kwenye dini yao, hawakulazimishwa. Kisha wakasilimu wenyewe watu. Kuna mmoja katika kama Wahshi aliambiwa yuko Taif, bwana ndiye Mtume asema nendeni bwana, la tathriba alaikum alyawm. Wahshi akawaambia watu, nyinyi mna wazimu nyinyi, Muhammad atanisamehe mimi? Mwenyezi Mungu ashasema walladhina la yad'una ma Allahi ilaha akhar, wale ambao wamelingania asiyekuwa Mungu. Mimi nimeabudu masanamu siku zote. Wala yaktuluna nafsa allati harama Allahu illa bilhaq, mimi nishaua tena namua Sayyidi Shuhada Hamza. Wala yaznun, nimezini siku zote, wana haramu tele. Wa yafal dhalika, mwenye kufanya hilo, yakhludu fihi muhana, utaingia ndani motoni milele. Vipi hataweza kumsamehe mimi Mtume? Pale pale Mwenyezi Mungu akateremsha aya kwamba illa man taba, isipokuwa alotubia, wa amana, na akaamini, wa amila amalan salihan, na akafanya mazuri, faulaika yubaddilu Llahu sayiatihim hasanat. Wahshi akasema illa man taba wa amana wa amila amala, mimi nishafanya nini ndo naanza sasa? Slate yangu tupu, Sijafanya amali chembe nino hiyo. Hapo Mwenyezi Mungu asema kuna na sharuti. Akamwambia Rasulullah, Wahshi asema yeye la mantaba ingia hapa. Ikateremsha kwa aya nyingine, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa. Wa yaghfiru ma duna dhalika, husamehe lingine lolote, liman yasha. Jamaa akamwambia Wahshi, kuisha maneno. Akamwambia bado Mwenyezi Mungu asema liman yasha, kwa mtakao. Ana option Mwenyezi Mungu kuweza kunisamehe au kutonisamehe. Jamaa akamwambia Rasulullah, Wahshi asema hawezi kuja, hawezi kusilimu kwa sababu liman yasha anashaka nayo. Mara pale pale Mwenyezi Mungu asema ya ibadi alladhina asrafu, ewe waja wangu mliobobea kwenye dhambi. Ya ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mungu futa dhambi zote. Ndio akasilimu watu wote. Alislamu yajubu ma kablahu, yalifuta. Amekubaliwa Hindi. Hindi alimkata ini Hamza akalila. Na Hamza kwa mtume ni kitu kubwa sana, sayyidi shuhada. Lakini maadamu mtu ashasamea ashasilimu, kwisha maneno. Kina mtoto wa Abu Jahal, Ikrima bin Abi Jahal, huyu ndo katika watu walimwambia hadha asatirul awwalina, hizi ni ngano hizi Qurani. Kisha leo akawa nan huyu ni henchman, akawa bodyguard mtoto wa Abu Jahali. Namna gani mtume alivyowavuta watu! Kwa hivyo mtume hakupigana na kuua watu, yeye aliwavuta. Hii hadithi hii hutumiwa sana, na kisha na wale wapumbavu wengine wa mrengo wa kati, mrengo wa wakali, sema umirtu an uqatila nasa, sisi kuwaua tu. Namna gani? Mungu hajasema hivyo. Kimwona mtu kafiri muue tu, namna gani? Hakuna Uislamu, la ikraha fi dini, hakuna kutendana nguvu kwenye Uislamu. Mwate mtu yoyote, faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Sasa tuingie upande wa pili sasa. Walamma wajada almuslimuna min alyahudu khiyanatan liluhudi, walipopata Waislamu kutokamana na Mayahudi khiana ya ahadi. Khiana gani? Innahum saidu lmushrikina fi hurubihim, waliwasaidia mushrikina katika vita vao. Amara Allahu biqitalihim, amara Allahu biqitali, Mwenyezi Mungu alimwamrisha mtume awapigane nao vita. Biqaulihi taala fi suratul Anfali, katika sura ya Ngawira. Anfali ni ngawira. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, ukichelea kutoka kwa watu khiana, na watu wenyewe Mayahudi. Nao Mayahudi gani? Wa Banu Kainuka. Na hii ilitokea baada ya Badri katika mwaka wa pili. Kisha baadaye wakavunja ahadi wa Mayahudi wengine wakiitwa Banu Nadhiri katika mwaka wa nne. Kisha wakavunja mkataba Banu Quraidha katika mwaka wa 5. Tutaieleza hapa. Min qaumin khiyanatan, wakavunda ahadi. Mtume alipoingia Madina aliwakomiti wale Mayahudi Banu Kainuka na Banu Nadhiri, akasain treaty na wao, sisi tuko na nyinyi na tutaishi pamoja, hamutodhurika wala nyinyi hamutoungana na watu wande kutudhuru, wala sisi hatutoungana na watu wande kuwadhuru nyinyi. Na pia vile vile katika mkataba ni kwamba musiende kinyume na sisi. Mtume alikuwa anataka peace itulie. Kwenye vita saa zote huwezi kufanya kitu, dawa haiwezi kufanyika. Sasa wote hawa Mayahudi washafungwa. Ilipomalizika Badri ikawa ni ushindi mkubwa sana kwa Waislamu. Mayahudi hawa wakaanza kujiona, mmoja wao wakamwambia Usema katika soko yao, Muhammad amepambana na watu wa Maka hawajui kupigana, amewapiga mambo ya kifluki tu, wawezapi na sasa. Na hawa walikuwa ndio wealthiest. Wajua senti, ukiwa na senti, inna darahima fi mawatinu kuliha, Sidna Ali asema senti katika nyanja zote, taksurijala haibatan wa jamala, ukufanya ukawa mzuri wewe, hata ukawa mpumba la uongo, lakini ukaonekana, lakini ukawa ni mzuri. Haibatan wa jamala, wa hiya lisanu liman arada fasaha, na senti ni ulimi. Ukiingia wewe usema watu watasema wallah, ushatukua briefcase wewe, watu waangalia briefcase tu. Wa hiya lisanu liman arada fasaha, wa hiya lisilahu, nani silaha hizo senti, liman arada kitala. Sasa hawa walikuwa ni watu wa kutengeneza silaha zile dirai, panga, nini, na walikuwa na soko kubwa ikiitwa soko Banu Kainuka. Ikawa kile kejeli wazitoa kwa Waislamu. Tumesikia tu, lakini mpaka wavunde maneno ya kuzungumzwa sokoni, huwezi kuyatukulia uzito. Ni kweli watu wamesema, lakini tunataka kitendo. Siku hiyo mwanamke wa Kianswari amekwenda sokoni, amejifunika niqab. Mmoja akamwambia, fungua uso wako. Akamwambia, siwezi kufungua. Wataka kuniuzia niuzie, hutaki mimi nitakwenda kwingine. Kuna mtu pale, mtoto wa Kiyahudi akamkota kwa ukambare vipa kumvuta hivi, yule akaanguka, mwanamke akaanguka, akakaa tupu, maana nguo zikapanda, akapiga kelele, wa Muhammada. Watu ana Mayahudi watupu. Kuna mtoto wa Kianswari anatokea pale, muona mwanamke afanywa vile, akakasirika, haiwezekani. Alitoa upanga akapambana naye yule Myahudi, akampiga vibaya sana, kisha akafa. Wakatoka Mayahudi wote wakampigana, wakapambana, wakampiga yule kijana wakamuua. Mtume akasikia zile habari. Mtume asema, leo hawalali ndani ya Madina, la yusakinanna fi madinatina ba'da al-yawm, hawatolala tena Madina. Na maneno ya Mtume, Indhari ya Mtume si indhari ya hawa ha? Zibeheneko. Hata wakisema Mwamerika tasiki chochote, ni heri akisema Nasrullah, akisema leo mimi nazungumza na ulimwengu, basi watu wote hawatolala, watakusikia. Wengine wakitaka kutoa indhari, hata habari watu hawana. Sasa Mtume akatoa jeshi, twendeni tukaizingire Banu Kainuka. Walikuwa na ngome, Mayahudi walikuwa wakiishi kwenye ngome. Na kwa nini waishi kwenye ngome? Dasturi, mtu akiishi kwenye ngome huwa mtu wenyewe ni fisi mwoga. Ukilala wewe na nyumba ina mbwa kali, jua wewe ni dhalim. Ukiziona security zimejaa, jua kuna mtamaa wenyewe huwa hauko sawa. Zamani watu walikifunga majumba yao kwa ung'ongo tu, hata neno watu walikitawazi kila kitu. Siku hizi misikiti huwezi kuwatawazi, hata majumba, msikiti huwezi kuwatawazi. Ile amani hakuna, kwa sababu hakuna Uislamu. Na Madina Mtume alikuwa na hakuna kitu ambacho kwamba muhimu sana kama ghera ya dini na kama ghera ya heshima ya mtu. Mtume alikasirika kwa kuwa heshima imepotelezwa. Hawa na adabu hawa. Leo hawa watu vua nguo sisi wenyewe twataka, hata kutulazimisha, wametuwekea tu pap. Haya mavazi yote machafu kwenye maharusi yetu, kwenye hashara zetu zote ni nani alozua fashion zote zimetoka. Kila dakika 15 ukiangalia CNN hutolewa aina ya mishono na fashion parading. Ni kazi ya Mayahudi ile. Ulimwengu mzima wamecontrol majumba ya zina, wamecontrol masinema, wamecontrol mipira. Mipira biashara kubwa sana ya mipira, millions of dollars mipira wamecontrol wao, sababu kuna kamari ndani yake. Wamecontrol mabenki. Na Madina walikuwa hivyo hivyo. Mtume akaona sasa hawa nkuwatia adabu, ndio akawa expulsion, wakasingirwa siku 15. Akaja Abdullah bin Ubay bin Salul, bado hajadhihirisha unafiki wake, akamwambia Rasulullah, hawa watu sisi Makhazraji tufanya nao biashara, haya mambo yametokea ya sokoni ya vijana kwa vijana, watatoa dia na watasameheana, mtaita wazee na nino, haitowezekana. Mtume akamwambia hapana, haiwezi. Akaja yeye na Abdullah bin Salt, Mtume akamwambia haiwezekani. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, alam tara ila alladhina, hamuwaoni wale watu ambao kwamba huja nakhsha yusari'una fihim, huja wao wana apologetic language towards the Jews, yaquluna nakhsha an tusibana daira, sisi twaogopa sisi tukapatikana na taabu, hawa watu twafanya nao biashara, wakitukulia wakitoka sisi utafanza nini? Khazraji utaumia. Mwenyezi Mungu asema yaqul nakhsha an tusibana daira fa'asa Allahu, Mwenyezi Mungu asema an yutia bil fathi, Mwenyezi Mungu atawaletea fathi min indillah Fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Mtapata fathi muone, you can do without the Jews. Fikra hizi ya kuwapiga makamama majews ziko kutoka, ilianza na munafikina na Abdullah bin Ubay bin Salul. Leo pia zafanywa hivi hivi, mara utasikia nanu huyu rais Amerika mbio enda Wapuku, enda Amman, mara enda Saudi Arabia, mara enda wapi, mara enda Israeli. Nini aihami Israeli bana? Haitowezekana sisi. Leo kuna akodi imefanywa ya watu kuwa na kushirikiana, Abraham Accord, ati Waislamu wawe sawa, wasikizane na Mayahudi. Leo Khalij wametoa visa za kuwapa Mayahudi walioko pale, waliingia pale. Leo flights karibu 10 au 5 zatoka Khalij kwenda Uyahudi. Nini zote hizo ni kuogopa kwamba Mwamerika atakasirika, lazima tufanye biashara na wao. Watu wa nino, hakuna jambo lolote. Abu Dhabi leo ule mti wa Christmas tree mkubwa zaidi wa gharama zaidi hakuna ulimwenguni, hata Vatican hakuna, uko Abu Dhabi. Nini kutaka ku sasa hii inaonyesha imani, imani hakuna. Mwenyezi Mungu anatuambia Muhammadur Rasulullah, Muhammad ndiyo mtume wa Mwenyezi Mungu, msikizeni huyo. Walladhina maahu, angalie na wale waliokuwa na Muhammad walikuwa vipi? Ashiddau ala alkufari, walikuwa ngangare na makafiri. Hakuna kunino kwa nino ashiddau ruhamau bainahum, wao kwa wao wasikizana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Banu Kainuka wakazingirwa, mwisho wakasema wamesalimisha, wataka nini? Wakamwambia tokeni. Mayahudi wa kwanza kutolewa ndani ya Madina, wakaata silaha zao na kila kitu chao. Mwenyezi Mungu aka expel. Alharbu yuharibu bilaqida. Tutaendelea wiki ijayo juu yale mabda Mtume aliyotukua baina yake yeye na Makureshi, baina yake yeye na Mayahudi. Wallahu wa rasulu alam.